Julikane kuwa yeye ndiye Bwana mabwana. Ongeza kelele kwa mwanaume Yesu. Wewe ni Bwana, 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 ni Bwana, wewe ni Bwana.
Sio makofi tunaotakiwa kumpigia mwanaume Yesu. Nisikie vigelegele kwa mwanaume Yesu. Ongeza kelele kwa shangwe kwa mwanaume Yesu. Haleluya. Yeye aliyetupa pumzi na afya kufika siku ya leo kwenye maombi ya siku ya leo ndiye mwanaume Yesu tunayemtangaza mahali hapa, anaipa mifupa yetu afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayetupa kuinuka tena ndiye Bwana tunayemwimba mahali hapa. Haleluya. Basi unaweza tu ukanyanyua mikono yako juu, tumwabudu mwanaume Yesu. Hakuna kulingana na yeye, peke yake amestahili heshima na utukufu. Haleluya. Jemedari wa vita, hakuna kama wewe. Milima ya yeyuka kwa sauti yako tu. Jemedari wa vita, hakuna kama wewe. Milima ya yeyuka kwa sauti yako tu. Jemedari wa vita, hakuna kama wewe. Milima ya yeyuka kwa sauti ya jemedari wa vita.
Jemedari wa vita, ni nani aliye kama wewe? Oh, tunasema asante Bwana kwa jioni nzuri ya leo. Tunasema asante Jehova. Tunasema asante kwa siku ya nne ya leo ya maombi. Oh, unakwenda kutuchaji zaidi. Jemedari wa vita, magonjwa gani yatasimama mbele zako? Umaskini gani utasimama mbele zako? Wewe ni jemedari, wewe ni Jehova Nisi, wewe ni Elishadai, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Katika jina la Yesu Kristo tumekusanyika tena, e Bwana. Oh, tutembelee tena jioni ya leo, tutembelee na nguvu zako, tutembelee na uweza wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, asante Mungu mwenye nguvu, umekwenda Bwana kumtumia mtumishi wako, umeliweka neno lako limini mwake. Oh, anakwenda kutuhudumia sasa Bwana. Oh, asante Mungu mwenye nguvu, hata wale ambao wako njiani, oh, walinde e Bwana, walinde e Bwana, ukawalete tena katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo. Tunaenda kinyume na kila vizuizi, tunaenda kinyume na kila hila za yule mwovu adui, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia watu waombe, achia watu waje kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu mwenye nguvu, asante kwa jioni nzuri ya leo. Asante Jehova. Pigie Bwana Yesu makofi ya nguvu. Pigie Bwana Yesu makofi yako ya nguvu. Pigie Bwana Yesu makofi ya nguvu. Aramanderebosai. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Bwana wa mabwana. Asante praise and worship. Nyie ambao mmekaa nyuma, msogee mbele. Napokwenda kumleta mtumishi wa Mungu, mpigie Bwana Yesu makofi ya nguvu kabisa. Pigie Bwana Yesu makofi ya nguvu. Karibu baba.
Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunamtukuza tena Yesu kwa ajili ya nafasi hii muhimu ambayo ametukirimia kuwepo mbele zake kwa siku hizi 7. Unaheri wewe ambaye unaendelea kujitoa. Hakika njia ya ufalme wa Mungu sio njia rahisi, sio njia nyepesi. Ndio sababu Yesu alisema mtu akitaka kunifuata na ajikane. Maana yake kujikana kunahitaji kujitoa. Kama huwezi kujitoa itakuwa ni vigumu sana kwenda na Bwana. Sema amen. Sema tena kwa sauti amen. Tufungue kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Mdenson, nisaidie nenda kuongeza hii mic iongeze kidogo. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3. Nisomee ule mstari wa 5.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Au Bwana akamtokea Sulemani huko Gibeon, na Bwana akamwambia Sulemani, omba lolote utakalo nikupe. Sema amen. Sulemani aliomba hekima kama mnavyofahamu, na ukisoma katika Wafalme wa Kwanza pia sura ya 9 mstari wa 2 na wa 3. Sura ya 9 mstari wa 2 na wa 3.
Wafalme wa Kwanza sura ya 9 mstari wa 2 na wa 3, neno la Mungu linasema, basi Bwana akamtokea Suleimani mara ya pili kama alivyomtokea huko Gibeon. Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu.
Unaweza kuona huu mstari hapa unaonyesha kwamba Mungu kila tunapoomba Mungu anasikia, lakini vile vile anajibu maombi. Sema kwa sauti amen. Biblia inasema Mungu akamtokea Sulemani kule Gibeoni na akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akaomba hekima, akaomba ufahamu, akaomba maarifa, akaomba uwezo wa kuwaamua watu vizuri. Na Biblia inasema katika sura ya 9 mstari wa 2, Bwana akamtokea Sulemani tena mara ya pili kama alivyomtokea huko Gibeoni. Na Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu. Sema amen. Maandiko haya yanatuthibitishia kwamba kila tunapokusanyika na kupiga magoti na kuomba, hatufanyi kazi ya kuchosha, kwa sababu ushahidi wa kimaandiko unaonyesha Mungu ni Mungu anayesikia maombi. Ushahidi wa maandiko unaonyesha kwamba Mungu ni Mungu anayejibu maombi. Kwa hiyo kila unapopiga magoti na kuomba, amini kwamba Mungu amesikia. Amini kwamba Mungu amejibu. Na nitakuonyesha kwa nini tuwe na uhakika kwamba kila tunapoomba Mungu anatusikia, Mungu anatujibu na Mungu anatutendea. Nitakuonyesha ushahidi. Kwa hiyo hatupaswi kuwa watu wenye mashaka kuhusiana na kile tunachoomba mbele za Bwana. Na unajua kwa nini mtu anaweza kufika mahali akakata tamaa kuendelea kuomba kile alichoanza kuomba kwa Mungu? Ni kwa sababu anafika mahali anaona labda pengine Mungu hajasikia, anaona labda pengine Mungu yuko mbali, anaona labda pengine Mungu hata mjibu. Lakini tunaona maandiko yanasema Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikufanyie. Hii ni wazi kwamba Mungu anapenda watu wake twende mbele zake tuombe tunachotaka. Sema amen. Alafu yeye mwenyewe anasema mimi ni Mungu niliye karibu, si Mungu niliye mbali. Nanyi mtakwenda na kunitafuta na kuniona. Mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote nitaonekana kwenu. Anasema nanyi mtaniita nami nitawasikiliza. Alafu anasemaje katika Yeremia? Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Wangapi wanatamani Bwana awaitikie? Wangapi wanatamani leo Bwana awaitikie? Kwa hiyo ni lazima tufahamu kwamba tabia za Mungu wetu ni Mungu anayesikia kila tumuitapo. Kwa sababu yeye mwenyewe anasema mimi sio kiziwi.
Sio kiziwi hata nisisikie. Mkono wangu sio mlemavu hata nishindwe kuyafikia mahitaji yenu. Kwa hiyo ni lazima tuondoe wasiwasi kwamba Mungu hatusikii. Tuondoe huo wasiwasi. Mungu anatusikia, Mungu anatujibu, na Mungu anatupa sawa sawa na haja za mioyo yetu. Tuondoe mashaka, tuondoe wasiwasi, tuondoe kutokuamini, tuondoe kila aina ya tashwishi. Mungu yuko karibu na wewe kuliko unavyofikiri. Sema amen, haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu sio mlemavu. Sema sio mlemavu. Alafu sema tena sio kiziwi. Alafu sema sio mwanadamu ashindwe kunisikia. Yaani unajua wakati mwingine unaweza ukapewa ahadi na mwanasiasa akashindwa kukutimizia ahadi. Lakini Mungu ni Mungu. Mbingu na nchi ni mali yake. Vyote vijazavyo nchi ni vyake. Shida ni kwamba inafika mahali watu tunakuwa na wasiwasi, tunakuwa na mashaka, tunakuwa ni watu tunaoamini, alafu baadaye tunaona tena wasiwasi. Ni kweli hichi nilichoamini ni kweli? Kama jinsi ambavyo Petro alimwomba Yesu atoke kwenye mtumbwi aende kwenye, atembee kwenye maji, na Yesu akamruhusu. Yaani Mungu huwapa wenye, nitaonyesha maandiko. Yaani Mungu hakuna utakachoomba maadamu tu umeokoka, hakuna utakachoomba akakunyima. Kama Petro alimuomba Bwana, na mimi nataka nitembee juu ya maji, Yesu alimkatalia. Alimwambia njoo. Lakini tatizo, kwa nini Petro hakukipata kile kitu kikamilifu? Ni kwa sababu alipopokea baadaye alianza tena mashaka. Yesu alipomwambia njoo, akashuka vizuri, akapiga hatua ya kwanza vizuri, hatua ya pili vizuri, hatua ya tatu vizuri, sio alifikisha hatua ya ngapi, akasikia sauti ya upepo. Akaanza kusikia sauti zinamwambia mgeuka. Kugeuka akaona wimbi kubwa la bahari. Akasikia sauti inamwambia leo umeisha. Akaacha kuendelea kuamini kile Bwana alichomwambia njoo. Akaanza kusikiliza sauti za kigeni. Matokeo yake akaanza kuzama. Sasa Mungu kila tunapomuita, kila tunapomuomba, tuwe na uhakika ametusikia. Alafu ametujibu. Tatizo linakuja wapi? Mtu anaanza kuomba vizuri, anamaliza kuomba, anaamini vizuri, lakini baada ya muda mfupi anaanza tena mashaka. Sina uhakika kama Mungu amesikia, sina uhakika kama Mungu amejibu. Mimi nataka nikwambie hivi, ondoa hayo mashaka yote. Mungu ni amina na ni kweli. Kama amesema mtakwenda na kuniita, nitawasikiliza, mtaniomba nami nitawasikia na kuwajibu. Basi ondoa mashaka. Nasema ondoa mashaka. Sema nakataa mashaka kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Ondoa mashaka, kwa sababu Mungu wetu ni yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Angalia katika kitabu kile cha Mithali sura ya 10 mstari wa 24. Unajua, yani sababu inayofanya watu wengi kuomba vizuri alafu baadaye wanakosa kupata kile walichoomba vizuri ni kwa sababu kuna wakati wanaingiza upepo wa wasiwasi, upepo wa mashaka, upepo wa kutokuamini, upepo wa hofu. Sema nakataa upepo wa hofu, nakataa upepo wa mashaka, nakataa upepo wa wasiwasi, nakataa upepo wa kutokuamini kwa jina la Yesu. Soma hapo Mithali sura ya 10 mstari wa 24.
Mithali sura 10 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia.
Kwa hiyo ukianza kutia mashaka na hofu, ujue utaanza kupata, utapata sawasawa na mashaka yako.
Ukianza kuingiza hofu baada ya maombi, hicho ndo utakachopata. Soma bii yake pale.
Na wenye haki watapewa matakwa yao.
Umesikia? Watu wenye mashaka watapewa sawasawa na mashaka yao. Watu wenye hofu wanachokihofia ndio watakachopewa. Lakini watu wanaomwomba Mungu kwa imani na wakaamini wamesikilizwa, wamejibiwa, watapewa matakwa yao. Wangapi wanaamini kupewa matakwa yao? Sema amen. Sema kwa sauti amen. Rudia kwa sauti amen. Hem, tusome katika kitabu kile cha Zaburi. Zaburi ile ya 145. Soma mstari wa 18 alafu baadaye utasoma mstari wa 19.
Zaburi ya 145 mstari wa 18 na 19. Neno la Mungu linasema, Mstari wa 18 nasema, Bwana yu karibu na wote wamwitao.
Soma tu wa 18 kwanza. Bwana yu karibu na wote wamwitao.
Wote wamwitao kwa uaminifu.
Wote wamwitao kwa uaminifu. Sasa hapa ni lazima tutafakari hichi kipengele. Hem, kwanza tuseme Bwana yuko karibu na wote wamwitao. Yuko karibu na wote wamwitao. Alafu kibii yake anasemaje? Wote wamwitao kwa uaminifu. Tatizo ndo linakuja hapo sasa. Ni kweli wote tunamuita Bwana, na ni kweli Bwana anakuwa karibu na wote tunaomuita bila kujali condition zetu. Lakini sasa Mungu anaanza kuchagua nani amjibu. Atawajibu wale tu ambao wanamuita kwa uaminifu, ambao hawakubali mashaka yawageuze imani zao, ambao hawakubali hofu iwarudishe nyuma. Wangapi wanaomba kwa uaminifu bila hofu wala mashaka? Sasa uwe na uhakika Bwana yuko karibu. Sasa hivi ikiwa Bwana yuko karibu na wewe, kuna kitu gani tena ambacho unaweza ukakiogopa katika maisha haya? Anasema Bwana yuko karibu. Na yeye mwenyewe amesema mimi ni Mungu niliye karibu, si Mungu aliye mbali. Niite nami nitakuitikia, maana niko karibu na wewe. Jamani, Mungu hayuko Nairobi. Hata useme jamani, sauti yangu haiwezi kufika Nairobi. Wala Mungu hayuko Zambia, wala Mungu hayuko sijui nchi gani ambayo unaijua wewe. Yuko hapo karibu na wewe, hapo hapo. Siku moja mpumbavu mmoja alikuwa na tafakari, ambaye alikuwa miongoni mwa watu ambao wako kwenye maombi. Watu walikuwa wamejaa kanisa zima. Watu wakaanza kuomba kila mtu kwa sauti. Baadaye akaanza kuwaza akasema, jamani, sasa hapa mimi kama nitakuwa najisumbua tu. Sasa watu wote hawa wanaomba. Sasa Mungu hapa atamsikiliza nani, amwache nani? Mimi bora tu ninyamaze. Huyo ni mpumbavu ambaye ameenda kumuita Bwana lakini hana uaminifu katika imani. Mungu sio mtu. Hata tuingie kwenye chumba chake cha ofisi yake mmoja mmoja. Hivyo unajua ukienda kunitembelea hata mimi hapo ofisini, hamwezi kuingia kundi zima la kanisa eti kila mtu aanze kunieleza shida yake. Ni lazima muingie mmoja baada ya mwingine, kwa sababu mimi ni mtu, nina uwezo wa kumsikiliza mtu mmoja tu. Lakini Mungu, hata kama wangeomba dunia nzima, hata kama wangeomba sio mpaka wapi, yaani ana uwezo wa kuwasikiliza wanadamu, anawasikiliza na malaika, yaani yuko tayari anasikiliza kote kote, maana yeye ni Mungu sio mtu. Sema amen. Nisomee mstari wa 19.
Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa.
Bwana atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Mimi nakwambia leo Bwana anakwenda kufanyia matakwa yako. Bwana anakwenda kusikia kilio chako.
Atakujibu sawasawa na mahitaji ya moyo wako. Nakwambia uliyejitoa wiki hii nzima, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo, kwa kuwa Bwana amesikia kilio chako, naye atakupa sawasawa na matakwa yako. Unajua kwa nini Mungu ni lazima akupe sawa na matakwa yako? Kwa sababu wewe ni mtu unayemcha Mungu. Kwa vyovyote mcha Mungu hawezi kutaka, matakwa yake hayawezi kuwa ni bangi. Anasema atawapa wamchao matakwa yao. Manake wamchao Bwana hawezi kuwa matakwa ya wamcha Bwana hawezi kuwa ni matakwa ya bangi wala ya gongo wala ya sigara. Sisi wacha Mungu hatuwezi kuwa na matakwa ya bangi, matakwa ya mirungi, matakwa sio ya uzinzi, hamna. Tunataka vitu vizuri vizuri, haleluya, vinavyompendeza moyo wake ndiyo matakwa yetu. Sema amen. Sema kwa sauti amen. Wangapi wanasadiki wameokoka wanampenda Yesu? Kama umeokoka na unampenda Yesu, manake wewe ni mcha Mungu. Na kama wewe ni mcha Mungu, Biblia inasema utapewa matakwa yako. Tatizo linakuja pale ambapo unaingiza upepo wa mashaka, upepo wa hofu, upepo wa wasiwasi, upepo wa kutokuamini. Kila mmoja ni lazima akatae na akwepe kabisa upepo wa hofu na mashaka. Sema amen. Jana mimi si nimewashuhudia kwamba nilimwamini Mungu kutoa milioni 5. Milioni 5 imeletwa haijaletwa? Kwani nilikuwa nimesha organize hayo mambo? Nilisema hata kabla. Lakini nilivyosema kwa imani na sikuingiza upepo wa wasiwasi. Sikuangalia akaunti wala sikuangalia ninachopata. Mungu amefanya. Kwa hiyo acha upepo wa hofu. Acha upepo wa mashaka. Wewe ukishaomba, Biblia inasema amini ya kwamba hayo uliyoomba unayapokea, nayo yatakuwa haki yako. Jina la Bwana libarikiwe tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika Zaburi ya 20 mstari wa 4, Biblia inasema atakujalia kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako. Kila tunapomtafuta Bwana atatujalia kwa kadri ya haja ya mioyo yetu, naye atayatimiza mashauri yetu. Wangapi wamemwamini Mungu kwa habari ya kutimiziwa mashauri yao? Sema amen. Angalia katika kitabu kile cha Ayubu 22 mstari wa 28. Katika Zaburi ya 20 mstari wa 4 anasema akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako. Ninakuombea jioni ya leo, Bwana akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Bwana ayatimize malengo yako. Bwana atimize mipango yako. Bwana atimize ndoto yako. Bwana akupe kwa kadri ya haja ya moyo wako. Akutimizie haja zako zote. Nisomee katika kitabu cha Ayubu 22 pale mstari wa 28.
Ayubu sura ya 22 mstari wa 28, la Mungu linasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako.
Anasema nawe utalikusudia neno nalo litathibitika. Utakusudia neno nalo litathibitika kwako, kwa kuwa Bwana ni Mungu aliyesikia maombi yako. Mungu akishasikia maombi yako, utakusudia neno litathibitika. Utapanga mipango itatimia. Utaweka malengo yatafikiwa. Na kwambia utakusudia kitu na hicho kitu kitatendeka. Kusudia kununua kiwanja, utanunua kiwanja. Ukikusudia kununua gari, utanunua gari. Ukikusudia kufanya biashara, utafanya biashara. Hivi tunavyozungumza, mzee wetu wa kanisa Justice Kashambaita MS yuko China saa hizi.
Yuko China. Yaani ule mlango wa kwenda China umeshafunguka. Kwa hiyo ukikusudia utafika. Ukikusudia kuwa mfanyabiashara mwenye faida, utafanya biashara na utakuwa na faida. Kwa nini? Mungu wetu ni Mungu anayewapa wamchao matakwa yao. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Yaani hakuna option ya kutokupewa. Ukiomba tu unapewa. Kwa sababu kama wewe ni mtoto wa Mungu, na Yesu anasema kama wababa waovu tu ambao hawajaokoka, hawana Yesu. Hivi unaelewa hata waganga wa kienyeji, watu waovu, hata yule tunayeambiwa alimkata yule kijana temba kichwa, yule mganga, kama ana mke na watoto, hata kama anakata vichwa vya watu, mtoto wake akimuomba kitu kizuri hawezi kwenda kumkata kichwa, maana ni mtoto wake. Sasa kama watu waovu wakiombwa na watoto wao vitu vizuri, hawawapi vitu vibaya, hivi mwaonaje Mungu aliye mwema, aliye mwaminifu, aliye karibu na wote tumuitao kwa uaminifu? Anasema hauwezi kumwomba Mungu mkate akakupa jiwe, wala hutaomba samaki akakupa nge, wala hutaomba nini ukapewa nyoka. Utapewa nyoka, atakupa sawasawa na matakwa yako. Anasema Bwana huwapa wamchao matakwa yao. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Tena atajibu zaidi ya fahamu zako. Anasema usiteseke bure, usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kwa kuomba, kwa kushukuru, haja zako na zijulikane na Mungu. Na Mungu amani yake ipitayo akili zote itakupa mahitaji yako yote. Usijisumbue, usiteseke bure, wakati Mungu alishampeleka Yesu ateseke kwa ajili yako. Yaani unateseka mateso ya bure. Wewe muamini Mungu. Sema amen. Sema kwa sauti amen. Sema kwa sauti amen. Ongeza sauti kwa nguvu amen. Kabisa. Omba, amini, ondoa mashaka. Omba, amini, ondoa hofu. Omba, amini, ondoa wasiwasi. Omba, amini, jitenge na kutokuamini. Yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa haki yenu. Alafu usiombe vitu vya kinyonge kinyonge. Unaenda kuomba Mungu, naomba kilo 2 za mchele. Za nini sasa kilo 2 za mchele? Mwambie Mungu, nataka uwanja mkubwa Arusha. Nataka nijenge nyumba ya ghorofa. Nataka viwanja vingine nijenge apartment za biashara. Nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa wa kimataifa, ili niweze kutegemeza kazi yako ambayo inaenda kwa kusuasua. Mimi nitaifadhili kazi yako ikiwa wewe utafadhili kazi yangu Bwana. Sasa wakati mwingine unajua kwa nini unaomba na hupati? Kwa sababu unaomba vitu ambavyo havina maslahi kwa ufalme wa Mungu. Hakuna mtu ambaye ameomba hitaji ambalo Mungu akaliangalia linayo maslahi kwa ufalme wake alafu akaacha kupewa. Maandiko yanasema mnaomba mpati kwa sababu mnaomba vibaya. Mnaomba ili mvitumie kwa tamaa zenu. Lakini unamwona yule mwanamke Hana aliyemwambia Mungu, ikiwa utanikumbuka mimi mjakazi wako, wala usinisahau, bali ukanipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume, ndipo mimi mjakazi wako nitakapomtoa huyo mtoto mwanaume kwa Bwana, ili maisha yake yote amtumikie Bwana, wala wembe hautapita kichwani, wala hata kunywa divai, maana atakuwa ni mnadhiri wa Mungu, nimemtoa kabla sijampata. Mungu akasema haya ni maombi ambayo mimi nina maslahi, pokea. Sasa omba mahitaji ambayo Biblia inasema lete hoja yenye nguvu. Sio unaleta hoja nyepesi nyepesi. Oh Mungu, nataka niolewe kwa sababu sasa angalia umri umeenda na tamaa zinanizidi. Yaani kumbe wewe unataka uolewe kwa sababu tamaa zinakuzidi. Na wakati Mungu anajua kuna watakatifu waliishi bila kuolewa, bila kuoa mpaka wakazeeka. Lakini mwambie Mungu, mimi nataka niolewe, nizae watoto watumishi wako watakaobeba agano jipya, wakahubiri habari njema ulimwenguni kote. Bwana, huu ndio wakati wenyewe. Mungu anaona da, huyu sio kwamba tu ataolewa afurahie tu ndoa, lakini atanizalia watumishi. Sasa anapeleka maombi la rasha rasha. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Mwambie Mungu, nipe mume. Huu ndio wakati ni wazae watumishi wako mapema, watu watakaolipeleka kusudi lako katika mataifa yote, hata ule mwisho ufike. So unasema tu Mungu, unaona watu wanavyonicheka. Kwa hiyo Mungu anaona kumbe unataka uzae ili uje waringishie watu. Peleka hoja yenye nguvu. Sema amen. Peleka hoja yenye nguvu. Unataka kazi ili iweje? Yakobo alipokuwa amechoka mbaya, amekimbia, hana kitu isipokuwa fimbo mkononi. Maandiko yanasema akapiga magoti akaomba. Akasema, Mungu, ikiwa utanilinda, ukawa pamoja katika njia ninayoiendea, ukanipa chakula nile, ukanipa na nguo nivae, na ukanirudisha nyumbani kwa baba yangu kwa amani, basi Mungu utakuwa Mungu wangu milele. Na hapa nilipopiga magoti patakuwa nyumba yako. Na zaidi ya yote, katika baraka zote utakazonibariki, sitakosa kukutolea fungu la 10. Mungu akaona huyu jamaa kweli mbona anaenda kufanikiwa. Na katika mafanikio yake yote watumishi wangu hawatalala njaa. Maana huyu jamaa atapeleka zaka nyumbani mwangu, nyumba yangu haitaishiwa. Sasa uko tu pale unalilia tu kazi, alafu ukishapata kazi, Mungu anafaidika nini na kazi yako? Amen. Amen. Peleka hoja yenye nguvu. Kama unanielewa vizuri sema amen, amen. Kama unanifuatilia vizuri sema amen, amen. Sema tena kwa sauti amen, amen. Nawe utakusudia neno nalo litathibitika, kwa kuwa Bwana ataziangazia njia zako. Kwa kuwa Bwana atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atasikia kilio chao. Sema amen. Sasa tunao muda wa kwenda mbele za kiti cha enzi cha Mungu. Kila mmoja kumwambia hitaji la moyo wako. Na watu makini katika maombi wanapopata nafasi kama hii, wanaandika kabisa na lile hitaji, wanaandika na tarehe kabisa, tarehe fulani, saa fulani, nimemwomba Bwana kitu hiki. Alafu wanamngoja Bwana. Miaka ya nyuma kuna washirika, wakati tunakodisha uwanja kule, niliwaambiaga waumini, tuombe kila mshirika aandike hitaji. Kwa hiyo watu wakaandika mahitaji, nikasema nitayakusanya, nitaendelea kuyaombea. Ikapita karibia miaka 5. Baadaye nikamwambia mama, sasa haya tuyachome. Imetosha, kama nikujibu Mungu ameshajibu. Kwa hiyo nikawa najaribu kupitia baadhi ya mahitaji, nikafungua nikamwona mama mmoja aliandika hitaji lake, akasema, Mungu, ninaomba ulijalie kanisa la Bethlehemu uwanja wake.
Kipindi hicho ndo tunafukuzwa kule. Halafu wakati huo mimi nayasoma yale mahitaji, Mungu ameshatujibu, tuko hapa tumeshapata uwanja. Halafu yule mama amerudi nyuma. Yaani nikasikia kulia kweli. Sasa ndo hivi watu wengi unakuja kujikunja hapa kumtafuta Bwana. Unamwambia Mungu nikumbuke katika hili, katika jambo langu hili, katika shida yangu hii, katika jaribu langu hili, katika hitaji langu hili. Halafu unatoka tu pale nje unasahau. Unakutana tu na misukosuko, kumbe Mungu alishajibu majibu yako njiani. Unarudi nyuma, majibu yanakuja hapa yana heng heng. Mwishowe Mungu anakukosa wewe, anaamua kuyachukua anampa mtu mwingine. Kwa hiyo kuna kitu cha kuzingatia hapo. Unapoomba pia ni lazima uendelee kukaa macho kiroho ili kusubiri majibu yako. Biblia inasema Danieli aliomba siku ya kwanza tu alipotia nia ya kufunga na kuomba siku 21, majibu yalitumwa siku hiyo hiyo. Lakini mashetani yalizuia majibu yake kwa siku 21. Danieli alikomaa, hakuacha mpaka siku 21 zilipotimia. Maandiko yanasema akatumwa Mikaeli kuja kumsaidia Gabriel kupigana vita ili apite apenyeze majibu. Kwa hiyo ukishaomba subiri, kaa katika roho. Ukiyumba yumba kiroho, majibu yanaenda na upepo. Amen. So mnaona mfano wa yule mama aliyeomba Mungu lijalie kanisa la Bethlehem uwanja wake. Sisi uwanja tukapata, yeye sijui anakunywa pombe huko, sijui anafanya nini saa hizi. Kwa hiyo unaweza ukaomba majibu yakaenda na wengine, wewe. Kwa hiyo una kazi pia ya kuyangojea. Anasema enyi mnao mngoja Bwana, pigeni moyo konde, msubirini katika kimya, msikate tamaa. Umeomba mume, Mungu nipe mume, Mungu nipe mume, mlete hapa Bethlehem. Alafu unakata tamaa, unarudi nyuma. Mume anakuja Bethlehem, anakutafuta, hajakuona, anaenda na binti mwingine. Lakini wewe ndio uliyemuomba. Hivi hujai kuona hiyo? Hey. Biblia inasema bwana mmoja aliandaa sherehe, akawaambia watumwa wake, nendeni mkawaite walioalikwa harusini, sherehe iko tayari, viliwa vimechinjwa. Watumwa wakaenda kuwaita walioalikwa, wakarudisha majibu. Kila mmoja aliyealikwa anasema, mimi bwana nimenunua jozi mpya ya ng'ombe, naenda kuijaribu, siendi kwenye sherehe. Mwingine sijui nimeoa mke ndo hivi na niko honeymoon. Mwingine sijui, yani uzuru kibao. Mwisho yule bwana mwenye sherehe akakasirika, akasema sasa walioalikwa hawakustahili kuingia kwenye sherehe, nendeni mkawaite, nendeni barabarani mkawaite vilema, viwete, vipofu, nyumba yangu ijae. Kwa hiyo unaweza ukaomba maombi ya baraka, baraka zikaletwa, wewe ukakutwa umekata tamaa, hizo baraka zikaenda na vilema, viwete, vipofu, waliostahili hawakuzipata. Kwa hiyo una kazi pia baada ya kuomba, una kazi ya kusubiri, kungoja kwa uvumilivu. Nimewafundisha hapa uhusiano wa imani na uvumilivu ili kuzifikia ahadi za Bwana. Sema amen, haleluya. Wangapi wako tayari kwenda mbele za kiti cha enzi sasa kumlilia Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka tukamwabudu Bwana, alafu tuna dakika 45 za kumwambia Bwana haja ya moyo wako. Na mimi niko hapa leo kukusogeza kwa Bwana. Nataka nikuombee tu, kila mmoja nitakuwa nahitaji haja ya moyo wake. Mungu akuguse, Mungu akukumbuke, Mungu akuangalie, Mungu akutazame, Mungu akusogelee, Mungu akukaribie, Mungu akufungulie njia, Mungu akufungulie mlango, Mungu akuonyeshe mahali pa kuiendea baraka yako. Mungu awe karibu na wewe, akupe haja ya moyo wako, akufanyie matakwa yako, akupe kuyafikia malengo yako.
Praise team, tushike mic tuabudu kidogo tukiwa huko huko na mic. Glory, imba wimbo hapo wa kuabudu.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau, ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu
Maombi yangu yafike kwako,
yafike moyo uliopondeka
Utadharau
kiu yangu,
kiu yangu,
haja yangu,
haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
nifanane na wewe, nifanane nawe, Maombi yangu yafike kwako,
Maombi yangu yafike kwako,
mioyo yetu
moyo uliopondeka
uliopondeka utadharau
kiu yangu,
kiu yangu,
haja yangu,
haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe,
nifanane nawe, nifanane nawe, unifanye kama
fanye kama wewe, unifinyange, nifinyange,
unifinyange, unifinyange, wakinitazama, wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, nifanye kama wewe,
wakini tazama kuone wewe, unifinyange, wewe unifinya,
unifinyange, unifinyange,
unifinyange,
wakinitazama mimi, wakuone wewe, unifinyange, unifinyange Yesu,
wakini tazama akuone wewe, finyange, unifinya. Nataka uende sasa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Yeye aliyeketi katika mbingu ndo kiti chake cha enzi, na nchi ni mahali pa kuweka miguu yake. Yeye ambaye alimtokea Sulemani huko Gibeoni akamwambia, omba lolote utakalo nikufanyie. Huyo huyo ndiye Mungu ambaye tumesimama mbele yake. Huyo ndiye Mungu ambaye mahali hapa tulipokusanyika ni mahali pa kuweka miguu yake. Kwa sababu hiyo tuko miguuni pake. Tena yeye mwenyewe anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa Na magumu usiyoyajua. Tena yeye mwenyewe anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Tena anasema nanyi mtakwenda na kuniomba nami nitawasikiliza, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Kwa maana mimi ni Mungu niliye karibu, wala siye Mungu aliye mbali, wala sikio langu sio zito hata nisisikie. Kwa maana sikio langu li jepesi kusikia haja za mioyo ya watoto wa Mungu. Kwa maana Bwana yuko hapo, sikio lake amelitega kusikia haja za mioyo ya watoto wake. Kwa kuwa Bwana atawafanyia wamchao matakwa yao, tena Bwana atawatimizia haja za mioyo yao. Kwa kuwa Mungu yuko karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Baba Mtakatifu, mfalme wa wafalme na Mungu uliye hai, tunasogea mbele ya kiti chako cha enzi, machoni pako, miguuni pako Baba Mtakatifu, tukinyenyekea mbele za kiti chako cha enzi, kila mmoja sawasawa na haja yake, kila mmoja sawasawa na hitaji lake, kila mmoja sawasawa Bwana wa majeshi na njaa ya hitaji lake na kiu ya hitaji lake. E Bwana wa majeshi, wewe Mungu uliye karibu nasi kila tukuitapo, tazama Bwana wa majeshi, unasikia kilio cha wote wakuitao, wote wakuitao kwa uaminifu. Tumekuja mbele ya kiti chako cha enzi kwa uaminifu katika damu ya Yesu Kristo, kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo. E Bwana wa majeshi, usikie kilio cha kila mmoja, usikie hitaji la kila mmoja, usikie maombi ya kila mmoja, usikie haja ya kila mmoja. E Bwana wa mabwana wa majeshi, mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu, ukamtazame kila mmoja sawa sawa na haja yake, sawa sawa na kiu yake, sawa sawa na hitaji lake, sawa sawa na njaa yake, sawa sawa na uhitaji wake. Ukanyoshe mkono wako Bwana kumtendea kila mmoja sawa sawa na neno lako, kama ulivyonena mfalme wa amani katika Zaburi. Neno lako umesema ya kwamba wewe unawafanyia wakuchao matakwa yao, kwa kuwa wewe ni Mungu unayejibu maombi ya wanao. Basi sasa Bwana, ninakusihi mfalme wa amani, ujidhihirishe jioni ya leo, ujifunue jioni ya leo, ukajibu sawasawa na mahitaji ya watoto wako. Tazama mfalme wa amani, hawa ambao wanapitia katika majaribu ya mateso, mateso ya magonjwa, wewe ni mponyaji wao, wewe ni uzima wao, wewe ni afya ya uso wao. Basi Bwana, ninakusihi, nyosha mkono kwa ajili ya huyu ambaye hitaji lake ni uponyaji, ukamponye pale alipo, ukamfungue pale alipo, ukamwondoe ugonjwa unaomsumbua, ukaondoe ugonjwa unaomtesa, ukayatoweshe yale maumivu yanayomtesa katika kiuno chake, katika mgongo wake, katika tumbo lake, katika kifua chake, katika kichwa chake. Achilia uponyaji, achilia uzima, achilia afya, achilia afya, achilia uzima, achilia afya ndani yake, maana wewe ni mponyaji. Rama santa rabando rirarabasika ropo sheterebando rirarabosai, kwa damu yako takatifu. Wewe ni Mungu ambaye jioni ya leo tumekukimbilia, kila mmoja sawa sawa na Sulemani ulivyomwambia omba lolote utakalo, nasi umetupa nafasi hii ya kuomba. E Bwana, ninakusihi uangalie na usikize haja ya kila moja, uangalie hitaji la kila moja, angalia hitaji la huyu Bwana ambaye anapitia maisha ya umaskini, maisha yasiyokuwa na fedha, maisha ya madeni, maisha ya kudaiwa kodi ya nyumba, maisha ya kukosa chakula, maisha ya kukosa nguo, maisha ya kukosa ada za watoto. Yesu, ninakusihi, angalia hitaji lake. Anahitaji kazi, anahitaji mtaji wa biashara, ukapate kumjibu, ukapate kumtendea, ukapate kuhusika kwa ajili ya hitaji hilo. Yesu, kamvushe katika hali ya madeni, katika hali ya ufukara, katika hali ya kushindwa, katika hali ya kukosa chakula. Wewe ni Mungu ambaye umesema hutaiacha nafsi ya mwenye haki Ife na njaa. Hutamwacha mwenye haki afe na njaa. Na ndio maana Daudi anasema, nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake akiomba chakula. Baba, ninakusihi uwatazame wenye haki hawa, waangalie wenye haki hawa. Yesu, watazame wenye haki hawa, ukawajibu maombi yao, ukasikia kilio chao, ukasikia kilio chao, ukasikia kilio chao. Maana umenena Bwana, Bwana u karibu na wote wakuitao, wote wakuitao kwa uaminifu, wote wakuitao kwa uaminifu, wote wakuitao kwa uaminifu. Bwana, ukawape sawasawa na matakwa yao, ukawajibu kwa matakwa yao, ukawajibu sawasawa na haja zao, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaseta roho za mashaka zinazowatia hofu hata wasijibiwe katika kuomba kwao. Mashaka nimeyafunga, hofu nimezifunga, kutokuamini nimefunga, maroho yanayojaribu kuingilia majibu na maombi haya nimeyakamata na kuyafungia kuzimu kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka katika jina la Yesu. Rima sheketere mandorobosai rama mama sandarabosikiribosai yantarabandorirabasikiribosai. Utukufu na wewe, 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 utukufu na wewe. Heshima zina wewe, heshima zina wewe, heshima zina wewe, heshima zina wewe, heshima zina wewe. Ramandorira rabasai, ramandorira rabasai, rantorira rabasiribosai, rondarira rabasikiribosai, yantarabasakandorirarabosai. Wewe Bwana utawafanyia wakuchao matakwa yao, nawe utasikia kilio chao. Sikia kilio cha watoto wako, sikia kilio cha mahitaji ya watoto wako, sikia kilio cha maombi ya watoto wako, sikia kilio cha maombi ya mzigo wa watoto wako, kwa kuwa Bwana utawasikia wenye haki, nao utawapa matakwa ya mioyo yao. Wewe Bwana uko karibu na wote wakuitao, wote wakuitao kwa uaminifu. Basi sasa Bwana wa majeshi, ninakusihi, sikia kilio cha maombi yao, sikia kilio cha mahitaji yao, sikia kilio cha haja zao, sikia kilio Bwana wa majeshi cha imani yao na maombi yao. Wanaohitaji kuponywa ukawaponye, wanaohitaji kuinuliwa ukawainue, wanaohitaji Bwana wa majeshi na kuinuliwa katika vipawa na karama za rohoni ukawajibu sawasawa na mahitaji yao. Wanaohitaji kutoka katika nyumba za kupanga, kwa maana uwape viwanja wajenge nyumba zao, Bwana ukawapatie sawasawa na haja za mioyo yao. Wale wanaohitaji mitaji ya kufanya biashara, Yesu ukawajibu. Wanaohitaji kuponywa magonjwa, wanaoteswa na nguvu za giza, wanaoonewa na mashetani, wanaoonewa na mapepo, wanaoonewa na wachawi, wanaoonewa na maajenti wa kuzimu, wanaoonewa na wanadamu, Yesu ukawapiganie, Yesu ukawatetee, Yesu ukawaokoe, Yesu ukawashindie, maana wewe ni Mungu wao, maana wewe ni Mungu wao, kwa kuwa umesema utawafanyia wakuchao matakwa yao. Utawasikia Bwana wa majeshi, utasikia kilio chao. Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, unawahifadhi wote wanaokukimbilia, unawahifadhi wote wakupendao. Basi Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, usiache adui akafurahi kwa kuwatesa watoto wako, kwa kuwafanya waishi katika mateso ya dhiki, kwa damu ya Yesu Kristo. Basi Bwana, wafurahishe mioyo yao, wafurahishe nafsi zao, wafurahishe nia zao, wafurahishe roho zao, wafurahishe.
Bwana wa majeshi, asante Bwana wa majeshi. Ramo sheketerebosai ramasaya ramandorirarebosai yantarabakonda riarabasiriribosak. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uwajalie sawasawa na haja za mioyo yao, uwafanyie wakuchao matakwa yao, ukisikie kilio chao, uwafanyie wakuchao matakwa yao, uwasikie kilio chao Bwana, ukawajibu sawasawa na mahitaji yao, ukawajibu sawasawa na haja za mioyo yao, kwa damu ya mwanakondoo ile iliyomwagika msalabani, ile iliyomwagika msalabani, ile iliyomwagika msalabani. E Bwana, ukamwangalie huyu ambaye amekungoja, ambaye amekusubiri kwa maombi, ambaye amekusubiri kwa imani na uvumilivu. Yesu, ukamjalie sawasawa na haja ya moyo wake, ukamjalie sawasawa na matakwa ya moyo wake, ukamuinue sasa, ukambariki sasa, ukamtendee sawasawa na haja ya moyo wake. E Bwana wa majeshi, kila kilichosimama mbele yake kama ukuta wa kuzuia majibu yake kikaanguke mbele yake, kikabomoke mbele yake, kwa msaada wa jina la Yesu, kwa msaada wa malaika wako watakatifu. Yesu, mpatie majibu ya moyo wake, mpatie majibu ya haja ya moyo wake. E Bwana wa rehema, maana imeandikwa, ombeni nanyi mtapewa, ili furaha yenu iwe timilifu. Hata sasa hamjaomba, ombeni sasa ili mpate na furaha yenu ipate kuwa timilifu. E Bwana, achilia majibu ya maombi ya watoto wako, ili furaha yao machoni pako iwe timilifu, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Simama mwenyewe Mungu uliye hai, wewe uliyesema nawe utakusudia neno nalo litathibitika. Basi yathibitishe makusudi yao, yathibitishe makusudi ya mahitaji ya maombi yao. Thibitisha makusudi ya mahitaji ya maombi ya kila moja jioni ya leo. Thibitisha makusudi ya mahitaji ya maombi ya kila moja jioni ya leo. Huyo ambaye kusudi la maombi yake ni kupata uzao, basi Bwana mpe uzao. Huyo ambaye kusudi lake katika maombi ya jioni ya leo ni kupata mume au mke, basi Bwana mpe mume, mpe mke kwa kadri ya haja ya moyo wake. Huyo ambaye kusudi na haja ya maombi yake jioni ya leo ni kupata kazi, mpe kazi Bwana wangu. Huyo ambaye hitaji lake na kusudi la maombi yake ni kupata mtaji wa biashara, achilia mtaji wa biashara. Na huyo ambaye anahitaji kukua kihuduma, anahitaji kupanda kihuduma, Yesu mpandishe kihuduma, Yesu muinue. Kutana na haja yake, kutana na shida yake, kutana na hitaji lake Yesu. Maana umesema nasi tutakusudia neno nalo litathibitika, nawe utaziangazia njia zetu. Hata huyu ambaye amekungoja na sasa anakaribia kukata tamaa, peleka msaada wako kama ilivyoandikwa, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake, na Bwana akufanyie kwa kadiri ya haja yako, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninamwombea huyu ambaye adui amemzunguka kwa lengo la kumrudisha nyuma, kwa lengo la kumkatisha tamaa, kwa lengo la kumdhoofisha, kwa sababu ameyasubiri majibu muda mrefu. Jidhihirishe sasa.
Jifunue sasa, kama ulivyomtokea Ibrahimu alipokuwa na miaka 100 na Sara alikuwa na miaka 90. Basi Bwana mtokee huyu pia, jidhihirishe kwake sasa, jitukuze sasa, ili ijulikane ya kwamba ahadi zako ni za kweli. Wewe sio mtu hata useme uongo, wala sio mwanadamu hata ujute. Jidhihirishe kwake huyu aliyekungoja, aliyekusubiri, aliyekutafuta, anayekungoja e Bwana, aliyepiga magoti, anayetafuta uso wako kwa juhudi. Jidhihirishe kwake saa hii, jifunue kwake saa hii. Na huyu ambaye e Bwana hitaji lake na kilio chake na haja ya moyo wake ni uponyaji, uponyaji wa mwili wake, uponyaji wa ndugu zake, uponyaji wa wazazi wake, uponyaji Bwana wa mume wake, uponyaji wa familia yake, uponyaji wa jamaa zake wa karibu, uponyaji wa mama yake, uponyaji wa baba yake, uponyaji wa kaka yake. Baba, ninakusihi kwa ajili ya huyu ambaye anaomboleza, kwa ajili ya uponyaji wa ndugu zake, wa jamaa zake, ya wazazi wake, achilia uponyaji kwa ajili ya ndugu zake, kwa ajili ya wazazi wake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya kaka yake. Yesu ponya, Yesu okoa, Yesu fungua. Endelea kuomba, endelea kuomba, usilegee. Endelea kuomba, usilegee. Endelea kuomba, usilegee. Mwambie Bwana nikumbuke, mwambie Bwana niangalie, mwambie Bwana nitazame, mwambie Yesu nisikie, mwambie Yesu nishike mkono, mwambie Yesu nipe majibu, mwambie Yesu nitendee mema, mwambie Bwana nimekukimbilia ili nisiaibike. Sina wa kumtegemea, sina wa kumtazama, ni wewe peke yako. Ndiwe uliye kimbilio langu, ndiwe uliye msaada wangu, ndiwe uliye ngome yangu, ndiwe uliye genge langu na ngome yangu. Wewe ndio uliye egemeo na msaada wangu, na tegemeo langu ni wewe, sina mwingine Bwana. Niende kwa nani? Kwako kunayo maneno ya uzima wa milele. Nimekukimbilia Bwana ili nisiaibike. Yesu nimekukimbilia ili nisiaibike. Yesu nimekukimbilia ili nisiaibike. Omba, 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 omba. Raba shentere baraba siriri bosai. Yantara baba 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 basika. Yeketere boko sandara basai. Yantara bandorira raba siriri basika. Bwana, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 21, kama ilivyoandikwa, E Bwana, mfalme amezifurahia nguvu zako, na wokovu wako ataufanyia shangwe siku nyingi sana. Umempa haja ya moyo wake, wala hukumzuilia matakwa ya midomo yake. Basi Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, kwa kuwa sisi ni uzao wa kifalme, ukuhani mtakatifu, kama jinsi ambavyo hukumzuilia Daudi matakwa ya moyo wake, wala hukumzuilia matakwa ya midomo yake. Baba, sikia matakwa ya maombi ya midomo yetu, ukamsikia kila moja, ukamjibu kila moja, ukamtendea kila moja, huyo aliye katika tabu, huyo aliye katika mateso, huyo aliye katika huzuni, huyo aliye katika majaribu, huyo aliye katika ugonjwa, huyo aliye katika mauti, huyo aliye katika kufa.
Yesu kanyoshe mkono, ukamwokoe, ukamfungue, ukamrudishe, ukamtetee, ukampiganie, ukamuuishe, ukamponye, ukampe furaha, ukampe amani, kama ilivyoandikwa, mfalme hata ufurahia wokovu wako siku nyingi sana. Tupe kufurahia wokovu wako, tupe kufurahia majibu yako, tupe kufurahia matendo yako, tupe kufurahia uzima, tupe kufurahia neema yako, tupe kufurahia ushindi wako, tupe kufurahia afya yako, tupe kufurahia baraka zako. Tusiishi kama watumwa wakati sisi ni watoto wako. Nyosha mkono watendee mema wanao. Nyosha mkono watendee mema wanao. Nyosha mkono waokoe walio katika tabu. Nyosha mkono waokoe walio katika dhiki. Nyosha mkono waokoe walio katika majaribu. Watetee Bwana wangu, watetee mfalme wangu, warehemu Yesu wangu. Okoa watu wako, okoa nafsi zao, okoa roho zao, okoa mioyo yao, okoa miili yao, okoa huduma zao, okoa maisha yao. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, na zaidi yako hapana mwingine, zaidi yako hapana mwingine. Wale wanaopita katika moto wa majaribu, Baba uwavushe, Baba uwavushe, Yesu wavushe, Yesu wavushe, Yesu waokoe, Yesu watetee, Yesu wapiganie wale waliokusubiri muda mrefu kama Ibrahimu alivyokungoja. Bwana uwakumbuke, Bwana uwakumbuke kama ulivyomkumbuka Nuhu katika safina ya gharika. Baba wakumbuke hao walio katika safina ya majaribu yao. Yesu waokoe, Yesu wakumbuke, Yesu kawaijirie, Yesu kawatendee mema, Yesu kafanye jambo jipya. Oh Bwana, jambo jipya likazaliwe, likachipuke, watu walione, masikio yao yawashe, wakumbuke waliokungoja, wakumbuke wanaokusubiri, wakumbuke wanaokungoja. Yesu wakumbuke, Yesu wakumbuke, wakumbuke wanaokusubiri, wote wanaokusubiri, wote wanaokusubiri kwa uvumilivu, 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 wote wanaokungoja kwa uvumilivu, wote wanaokungoja kwa uvumilivu. Hata huyo ambaye amekata tamaa, ambaye moyo wake umeinama, haoni msaada, Yesu uwe msaada wake, kama jinsi ambavyo ulikuwa msaada kwa Hajiri na mwanawe Ismaili walipokuwa wamekata tamaa katikati ya jangwa baada ya kupotea na kuishiwa na maji. Hajiri aliweka mikono kichwani akalia, maana alijua mtoto wake anafariki na kiu. Lakini wewe ulisikia kilio cha yule mtoto, ukapeleka malaika akayafungua macho ya Hajiri, akakiona kisima cha maji, wakanywa, wakaishi, wakaendelea na safari, wakafika hatima yao. Baba, ninakusihi watazame wote waliokata tamaa, wote walioalika, walio katika hali ya kuvunjika moyo, wote ambao Bwana wa majeshi umesema wote waliovunjika moyo hautawadharau. Moyo uliovunjika, Baba Mtakatifu, watazame wote walio katika majaribu, wote walio katika mateso, wote walio katika huzuni, wote walio katika kukata tamaa, wote waliozingirwa, wote waliozungukwa na maadui. Yesu watetee, Yesu wapiganie, Yesu waokoe, Yesu jidhihirishe kwao, Yesu watendee mema, uwaokoe tena, uwafungue tena, uwakomboe tena, uwarudishe amani tena, Warudishie furaha tena, warudishie changamko tena, warudishie tumaini tena, wasaidie Bwana, waokoe Yesu. Wewe ni faraja ya wote, wewe ni faraja ya wote. Wote wanaokukimbilia hawataaibika. Na wewe umesema yeyote ajaye kwako hutamtupa nje kamwe, na yule anayekukimbilia hataaibika, kwa maana ukushuka ili uyafanye mapenzi yako, bali mapenzi yake aliyekupeleka. Na mapenzi yake aliyokupeleka ni haya: kila mtazamaye mwana na kumwamini awe na uzima katika yeye. Basi Bwana, tumekuja, tumekutazama na tumepiga magoti mbele zako. Basi tuwe na uzima katika ndoa zetu, kwa watoto wetu tuwe na uzima, katika huduma zetu tuwe na uzima, katika biashara za wanao wawe na uzima, katika kazi zao, ofisi zao, miradi yao, huduma zao, wokovu wao, maisha yao, jamaa zao, ndugu zao, watu wao wa karibu wawe na uzima, wawe nao tele, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Reketere masaya ramando. Wote wanaokukimbilia wasiaibike. Wote wanaokukimbilia wasiaibike. Wote wanaokutegemea wasiaibike. Uwasogezee baraka na heri. Uwavike taji ya dhahabu safi kichwani. Naam, mfalme wa amani. Hao wote wanaokuomba, hao wote wanaokutafuta, maisha yao Bwana yakaishie katika mafanikio, yakaishie katika baraka, yakaishie katika mafanikio. Hata huyu ambaye amedumu katika nyumba za kupanga anahitaji uwanja ajenge nyumba na watoto wake akaishi. Fungua mlango wa fedha, fungua mlango wa uchumi na fedha. Asiye na kazi mpe kazi, aliye na kazi yenye kipato kidogo muongezee, aliye na mtaji wa biashara kidogo muongezee. Baba, wabariki watoto wako wakutumikie kwa furaha, kwa wingi wa baraka zako wakufurahie, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninaapisha viambaza vya mashetani, ninaapisha vikwazo vya mashetani, ninaapisha vikwazo vya mapepo, ninaapisha vikwazo vya majini, ninaapisha vikwazo vya roho chafu, ninaapisha vikwazo vya majibu ya maombi ya wanao. Ninakemea kila nguvu ya dhambi inayosimama kuwazuilia baraka zao katika jina la Yesu aliye hai. Ninakatilia mbali mapepo ya mashaka, mapepo ya hofu, mapepo ya kukata tamaa, mapepo ya kurudi nyuma, roho zote mbaya zinazosimama kinyume, ninazishambulia, ninaziharibu katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Rikeseteremando. Uzikumbuke sadaka za watoto wako, ukumbuke sadaka za watoto wako wanazokutolea usiku na mchana. Ukumbuke michango yao kwa ajili ya Injili, ukumbuke sadaka zao kwa ajili ya Injili, ukumbuke matoleo yao kwa ajili ya shirika la Injili. Yesu ukawajibu maombi yao, Yesu ukawatendee mema, ukawape furaha, ukawape amani, ukawape majibu ili furaha yao iwe timilifu. Usiwapungukie Bwana, sawa sawa na Zaburi ya 20. Bwana, uzitakabari dhabihu zao, uzikumbuke sadaka zao zote, ukawape sawa sawa na haja za mioyo yao, ukawajibu sawa sawa na kilio chao, ukawajibu sawa sawa na haja zao, ukawaokoe katika mikono ya mbwa, ukawaokoe katikati ya mikono ya watesi, ukawaokoe katikati ya mikono ya mbwa mwitu. Yesu ukawatetee, Yesu ukawaokoe, Yesu ukawashindie, ukawatetee. Rama seteremando rimasaya ramando robo sikiribasaya yentere baba baba basika ori kantorira rabasai ori kantara baba basika. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa rehema na neema yako Bwana, kwa uaminifu na ukuu wako Mungu unayeishi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe usikiaye kuomba kwa watoto wako, ukasikie na kuyatazama machozi ya wanao, ukamwangalie huyu ambaye amemimina moyo wake mbele za kiti chako cha enzi, ukamjibu sawa sawa na haja ya moyo wake, ukasikie sawa sawa na kilio chake, ukajibu sawa sawa na jinsi alivyokungoja, sawa sawa na imani yake akapokee, sawa sawa na haja ya moyo wake akapokee, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani. Yesu mwana wa Daudi mfalme wa amani, Yesu mwana wa Daudi mfalme wa amani, dhihirisha wema wako katika maombi ya watoto wako, dhihirisha ukuu wako katika maombi ya watoto wako, dhihirisha fadhili zako katika maombi ya wanao, dhihirisha fadhili zako katika vilio vya wanao, dhihirisha wema wako katika haja za mioyo ya wanao, dhihirisha ukuu wako katika haja za wanao. Yesu, ukawatendee mema, ukawajibu sawasawa na vilio vyao, ukawajibu sawasawa na haja zao, ukawajibu sawasawa na kukuita kwako kwao. Rimasheteremando yantarabasikiribosaya. Utukufu una wewe, sifa zina wewe, heshima zina wewe, shukurani zina wewe. Umestahili mwanakondoo wa Mungu, wewe uichukuae dhambi ya ulimwengu, uwatendee mema watoto wako, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Utukufu ni wako, sifa ni zako, heshima ni zako, shukurani ni zako. Hebu nataka usimame sasa. Simama kwa miguu yako kama nilivyoahidi kwamba nitakuwekea mkono wa imani kuthibitisha kwamba Mungu amekujibu na Mungu amekusikia. Nataka uje hapa mbele mara moja. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipa Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipa, e Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipa, nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, nitaomba nifikishwe. E Bwana unipa, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipa. Inua mikono miwili, sema asante Yesu, kwa kuwa umenithibitishia kwa neno lako ya kwamba wewe ni Mungu uliye karibu na wote wakuitao, wote wakuitao kwa uaminifu. Leo Yesu, nimekuita kwa uaminifu. Asante kwa kunisikia na kunipa sawasawa na haja ya moyo wangu. Nimepokea kwa kadri ya imani niliyo nayo, nimepokea na kuzidi. Asante kwa kunijibu maombi yangu, kwa kunipa haja ya moyo. Hakika sitabaki kama nilivyo. Nimeyapokea majibu haya, hakuna wa kuniondolea, kwa kuwa wewe mwenyewe uliyenipa una nguvu kuwapita wote. Hakuna wa kuninyang'anya kwa jina la Yesu. Mashaka yataninyang'anya, hofu haitaninyang'anya, kutoamini hakutaninyang'anya, kwa kuwa tayari ninavyo vyote. Nimepokea kwa kadiri ya haja yangu, nimepokea. Na anapowekewa mkono na mtumishi wako, mkono huu ni uthibitisho wa majibu ya maombi yangu kwa jina la Yesu. Tarehe ya leo haitabadilika. Tarehe ya leo nimepokea, nimepokea. Tarehe ya leo, tarehe 21 mwezi wa 5 2026, nimepokea hii haja ya moyo wangu, nimepokea, ninayo, ninayo, ninayo kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwa imeandikwa, yoyote myaombayo mkisali, aminini mnayopokea atakuwa yenu. Kwa hivyo ninavyoweka mkono ninathibitisha kile ulichofanya katika maombi ya watoto wako. Kila anayemwekea mkono ni uthibitisho kwamba amepokea sawasawa na haja ya moyo wake na hakuna wa kumwondolea. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ndani ya jina la Yesu Kristo, kile ulichomlilia Bwana amekupa na kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Hata yale yote ambayo ukuomba umepewa.
Katika jina la Yesu Kristo. Kile ulichomlilia Bwana umepewa na kuzidi, hata yale mengine ambayo hukuomba umepewa. Kile ulichoomba kwa Bwana umepewa, hata yale ambayo hukuomba umepewa. Bwana amekupa kile ulicholilia mbele yake, tena umepewa na kuzidi, hata yale ambayo hukuomba umepewa. Kwa jina la Yesu Kristo umepewa kile ulichomlilia Bwana, tena umepewa na kuzidi. Kwa jina la Yesu aliye hai, umepewa kile ambacho umemlilia Bwana, tena umepewa na kuzidi. Umepewa kile ambacho umemlilia Bwana, tena umepewa na kuzidi. Kwa jina la Yesu umepewa kile ulichomlilia Bwana, tena umepewa na kuzidi. Umepewa kile ulichomlilia Bwana, tena umepewa na kuzidi. Umepewa kile ulichomlilia Bwana, tena umepewa na kuzidi. Umejibiwa ulichoomba kwa Bwana, tena umepewa na kuzidi. Umeomba na umejibiwa kile ulichoomba, tena umepewa na kuzidi. Umejibiwa na umepewa ulichoomba na umepewa na kuzidi. Umepewa na kuzidi. Umepewa na kuzidi. Umepewa na kuzidi. Nasema umepewa na kuzidi. Hiyo mishale iliyokuchoma imechomolewa yote, imeharibiwa. Hao maadui waliokunyanyasa, waliopiga wokovu wako ili kukurudisha nyuma, wameharibiwa mchana wa leo, wameangushwa mbele yako, wameangushwa wote kwa damu ya Yesu. Giza lililokuwa limejipenyeza kwenye moyo limeharibiwa, limeondolewa, limeondolewa katika jina la Yesu. Kile ulichomlilia Bwana umejibiwa na kuzidi. Nasema yale uliyomwomba Bwana amekujibu na amezidisha zaidi ya vile ulivyotarajia. Kwa jina la Yesu umejibiwa. Adui aliyekuwa ameweka kizingiti cha majibu yako ametupwa nje. Sasa umepewa kile ulichomlilia Bwana. Kwa jina la Yesu umepewa haja ya moyo wako uliomlilia Bwana. Umepewa haja ya moyo wako uliomlilia Bwana. Umejibiwa haja ya moyo wako uliomlilia Bwana. Umepewa haja ya moyo wako uliomlilia Bwana. Umejibiwa haja ya moyo wako uliomlilia Bwana. Kwa jina la Yesu aliye hai. Umejibiwa sawasawa na ulivyomlilia Bwana. Umejibiwa sawasawa na haja ya moyo wako. Umepewa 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 sawasawa na haja ya moyo wako. Umejibiwa na kupewa sawasawa na haja ya moyo wako. Umepewa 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 sawasawa na kilio na machozi yako. Umepewa kwa jina la Yesu aliye hai. Umepewa sawasawa na haja ya moyo wako. Umepewa sawasawa na haja ya moyo wako. Hawa pepo wachafu, toka cheo mtoto. Nyinyi pepo wachafu, roho za mauti, toka! Pisha, toka! Achia huyu mtoto, achia mwili wake, achia nafsi yake, achia moyo wake, achia mawazo yake, achia akili yake, achia kila mahali. Haya, achia miguu yake, achia hiyo miguu, toka! Umepewa sawa na haja ya moyo wako. Umepewa sawa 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 sawa na maombi uliyoomba. Umejibiwa sawa sawa na haja ya moyo wako. Umepewa sawa sawa na haja ya moyo wako. Umepewa sawa sawa na haja ya moyo wako. Umepewa sawa sawa na haja ya moyo wako. Inua mikono, simama juu. Sema asante Yesu kwa kusikia kilio changu, kwa kujibu maombi yangu. Ninaondoka nyumbani mwako leo Nikiwa nimejaa majibu kama Sulemani, utanitokea tena na tena na tena, na hakika maisha yangu hayatabaki kama yalivyo, maana umenibariki, maana umenijibu, maana umenitendea mema, maana umenipa sawasawa na haja ya moyo wangu, maana umenipa matakwa yangu, umenipa yote na kuzidi. Asante Yesu kwa kunibariki, kwa kuniongeza, kwa kunizidisha, kwa kunivusha. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukurani. Umewaangusha adui zangu, waliozuia majibu yangu wameaibika, wamefedheheka, wamerudishwa nyuma kwa damu ya Yesu. Shangilie Yesu. Chukua sadaka yako nzuri ya kuambatanisha na maombi haya, kwa kuwa Bwana amekusikia. Chukua tu sadaka hiyo nzuri. Usimame niombee hiyo sadaka alafu utaitoa. Leta hiyo sadaka yako alafu ukimaliza kutoa, weka sadaka yako hapo. Ukimaliza kutoa nitakuombea baraka alafu utakuwa unaenda nyumbani. Lete tu hapo mara moja. Panda kabisa madhabahuni, ukitoa upande hapo juu. Juu juu, usiogope kuwaonyesha watu wakimtolea Bwana. Maana tunafanya tendo la imani. Alafu usimame sasa nikuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya nne ya maombi haya ambayo tunashuhudia jinsi ambavyo unatuchaji kiroho. Tazama sadaka za wanao. Sadaka hizi ni ushahidi. Sadaka hizi ni ushuhuda. Sadaka hizi ni alama ya ukumbusho. Ni alama ya kumbukumbu mbele ya kiti chako cha enzi kwamba leo tarehe 21 mwezi wa 5 2026 tumejibiwa, tumepewa matakwa ya mioyo yetu, tumepewa haja za mioyo yetu, tumepelekewa msaada kutoka patakatifu mbinguni. Umezikumbuka sadaka zetu na kutujibu maombi yetu. Hakika Bwana umetupa hatua mpya, umetuinua juu na kutuketisha mahali palipoinuka penye nafasi. Hakika tunasema asante. Hakika tunasema asante. Asante Yesu kwa mema yote uliyoyatenda. Umemkumbuka huyu aliyekuwa amekaa katika bonde la uvuli wa mauti. Mwangaza utokao juu umemulika maisha yake. Huyu ambaye alikaa katika hali ya dhiki na mateso, umemuijilia kwa baraka tele na mafanikio. Aliyekuwa analala na njaa, anaishi kwa madeni, sasa Bwana umemlipia madeni, umempa biashara na kazi. Hakika asiyekuwa na kazi amepata kazi. Huyu aliyekuwa ananyanyaswa na magonjwa ameponywa. Huyu aliyekuwa ananyanyaswa katika ndoa yake, sasa ndoa ina amani. Aliyehitaji hitaji la uzao amepokea uzao. Aliyehitaji kuoa na kuolewa amepokea. Kila Mtu aliyeomba haja yoyote sawasawa na neno lako umemjibu katika jina la Yesu. Na sadaka hizi ziwe harufu ya manukato, ili uendelee kuwatendea mema wanao. Na tunapoondoka kuelekea nyumbani, nenda nasi tulete tena kesho Ijumaa, ambapo tutakuwa na sesheni mbili, saa 11 mpaka saa 12:30. Kisha tutakuwepo hapa saa 3 usiku tena kwa maombi ya Ijumaa ya mkesha. Utawatia nguvu wanao, maana roho ya ulegevu umeiondoa, maana roho ya uvivu umeiondoa, maana roho ya uzito umeiondoa, maana roho ya uchovu umeiondoa, maana roho ya utepetevu umeiondoa. Umewavika moyo wa ushujaa, umewavika moyo wa uhodari, umewavika kuwa waombaji wasiokoma, waombaji wanaoendelea kuomba maombi endelevu. Asante Yesu. Nenda pamoja na wanao ukiwalinda njiani, na watakapokula vyakula wale na wapate afya. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na watu wote tupige kelele kwa sauti mara tatu. Amen, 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 kwa nguvu kabisa, twende. Amen, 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 katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Twende na Bwana, tutangulie nyumbani.